Mashirika kadhaa ya Umoja wa Mataifa yamesema watu wapatao 160,000 wamo hatarini kukabiliwa na uhaba mkubwa wa chakula nchini Yemen. Ripoti ya mashirika hayo juu ya hali hiyo ya kutisha imetolewa kabla ya mkutano wa wafadhili unaofanyika Jumatano kwa ajili ya kuchangisha fedha. Ripoti ya asasi za Umoja wa Mataifa imesikitikia hali mbovu inayoikabili Yemen ambayo imekuwamo katika vita vya wenyewe kwa wenyewe tangu mwaka 2014 baada ya waasi wa Kihuthi wanaoungwa mkono na Iran kuutwaa mji mkuu wa Yemen, Sanaa, na sehemu kadhaa kubwa ya kaskazini ya nchi hiyo. Mfungamano wa kijeshi unaoongozwa na Saudi Arabia uliingia vitani kupambana na waasi hao mnamo mwaka 2015 ili kuisaidia serikali inayotambuliwa kimataifa. Kwingineko, vikosi vya Urusi vimezidisha mashambulizi yake katika mji mkuu wa Ukraine, Kiev, wakati ambapo wapatanishi wanakutana tena katika duru nyingine ya mazungumzo ya kusitisha mapigano. Mashambulizi hayo yaliyofanyika mapema Jumanne asubuhi katika maeneo ya makazi ya watu mjini Kiev yamewaua takriban watu wawili. Jengo la ghorofa 16 katika wilaya moja na jingine lenye ghorofa 10 katika eneo la Podilsk yameshambuliwa katika mashambulizi hayo ya anga. Maafisa wa huduma za dharura wamesema kwamba zaidi ya watu 27 wameokolewa katika mashambulizi hayo. Huku hayo yakijiri, jeshi la Urusi limesema limechukua udhibiti kamili wa mkoa wa Kherson kusini mwa Ukraine. Eneo hilo lililoko katika Bahari Nyeusi ni makazi ya watu wapatao milioni 1. Urusi ilikuwa inataka kuanzisha jamhuri ya watu wa Kherson kama ambavyo ilifanya katika mikoa ya Donetsk na Luhansk mashariki mwa Ukraine, ambayo ilitambuliwa na Urusi kuwa mikoa huru hivi karibuni kabla ya vita kuanza. Wakati huo huo, wapatanishi wa Urusi na Ukraine wanakutana katika duru nyingine ya mazungumzo ya kusitisha mapigano. Mazungumzo hayo yanaendelea Jumanne kwa njia ya video baada ya mazungumzo ya Jumatatu kusitishwa bila kuwepo mafanikio. Ukraine imesema inataka amani, usitishaji wa mapigano mara moja na kuondolewa kwa wanajeshi wa Urusi. Haya yanajiri huku katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres akionya kuwa vita kati ya Urusi na Ukraine inaziwinda na kuziweka katika hatari nchi maskini ulimwenguni ambazo zinakabiliwa na ongezeko la bei za vyakula, mafuta na mbolea. Guterres amewaambia waandishi wa habari kwamba Urusi na Ukraine zinawakilisha zaidi ya nusu ya usambazaji wa dunia wa mafuta ya alizeti, yani sunflower, na karibu asilimia 30 ya ngano ya dunia, na kwamba bei za nafaka tayari zimezidi zile zilizokuwepo lilipoanza vuguvugu la harakati za kudai mageuzi katika nchi za Kiarabu na wakati wa mzozo wa chakula mwaka 2007 na 2008.
The FAO's Global Food Prices Index is at its highest level ever. 45 African and least developed countries import at least one-third of their wheat from Ukraine and Russia. 18 of those countries import at least 50%. This includes countries like Burkina Faso, Egypt, Democratic Republic of the Congo, Lebanon, Libya, Somalia, Sudan, and Yemen. We must do everything possible to avert a hurricane of hunger and the meltdown of the global food system.
Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.